Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amechagua kuzikwa katika kanisa moja huko Roma na sio kwenye kanisa la Mtakatifu Petro pamoja na watangulizi wake kama ilivyo desturi ya kanisa hilo. Papa Francis alisema kuwa mahali pameshatayarishwa na anataka kuzikwa huko Santa Maria Maggiore. Papa ambaye anatimiza umri wa miaka 87 wikendi hii alikiambia kituo cha utangazaji Mexico cha N+ na kunukuliwa na AFP. Katika mahojiano hayo alibainisha kuwa amepanga kutembelea Ubelgiji mwaka 2024 na pia anatarajia kutembelea nchi yake ya Argentina na Polynesia. Uamuzi wa Papa Francis unamaanisha kuwa atakuwa papa wa kwanza kuzikwa nje ya Vatican kwa zaidi ya miaka 100. Papa wa mwisho kukwepa kuzikwa katika kanisa la Mtakatifu Petro alikuwa Papa Leo ambaye alikufa mwaka 1903. Mabaki yake yapo katika kanisa la Mtakatifu John huko Roma. Santa Maria Maggiore ni moja ya makanisa manne ya kipapa huko Roma ambalo Papa Francis amesema anahisi uhusiano maalum na kanisa hilo. Mara nyingi alikuwa akienda huko siku za Jumapili alipokuwa akitembelea Roma kabla ya kuwa papa. Tangu kuchaguliwa kwake mwaka 2013 anasali huko kabla na baada ya kusafiri. Pia amesali huko baada ya kufanyiwa upasuaji. Hapo awali mapapa saba wamezikwa katika kanisa hilo kwa mujibu wa chombo cha habari cha Vatican News. Papa amekuwa akikabiliwa na kudhoofika kiafya katika miaka ya hivi karibuni na alilazimika kukatiza ziara ya majadiliko katika mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi ya COP 28 huko Dubai kutokana na ugonjwa unaomsumbua. Katika mahojiano yake yaliyorekodiwa Jumanne iliyopita, ambapo alionekana amepata nafuu, alitoa pongezi kwa mtangulizi wake Papa Benedikti kwa kuwa na ujasiri wa kujiuzulu katika afya yake alipokuwa akidhoofika. Papa huyo kutoka Ujerumani mwaka 2013 alikuwa papa wa kwanza tangu zamani za kati kujiuzulu. Papa Benedikti alifariki Disemba 31, 2022 na baada ya mazishi katika kanisa la Mtakatifu Petro huko Vatican yaliyoongozwa na Papa Francis, mwili wake ulizikwa kwenye kaburi chini ya kanisa hilo. Ni kaburi lile lile lililohifadhi mwili wa aliyekuwa Papa John Paul wa pili kabla ya kuhamishwa baada ya kutangazwa kuwa mwenye heri mwaka 2021. Papa Francis amesema atakuwa tayari kufuata mfano wa Papa Benedikti akiwa hataweza tena kutekeleza majukumu yake, lakini anasema kuacha ngazi kusiwe jambo la kawaida kwa mapapa. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Goodluck Muhete. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, share ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi zinapotokea kote ulimwenguni.